Mfalme wa mataifa, wewe ni wa thamani sana, mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa.
Anaandika barua hii ni Simoni Petero. Na hapo andika hii barua, anaandikia watakatifu waliotawanyika katika ulimwengu mzima. Haandiki tu wale Waibrania ambao wako katika nchi yake, lakini anaandikia watakatifu waliotawanyika katika ulimwengu mzima ambao wanahitaji kutiwa moyo. Na anapoandika maneno haya, tukumbuke ya kwamba Yesu katika kitabu cha Yohana 6:63, Yesu anasema ya kwamba maneno niwaambiayo it is spirit and life. Ya kwamba maneno niwaambiayo ni roho, na jinsi ninaowaambia kama ni roho, roho hupatiana uzima. Kwa hivyo Simoni Petero anapoandika hii barua, anaandika hii barua kwa wale ambao wametawanyika katika ulimwengu mzima, si kwa wale tu. Anaweza kuwa anaandikia sisi ambao tumezaliwa kutoka kwa Yesu Kristo. Na anasema ya kwamba mimi ni Simoni Petero. Tunapoongea kuhusu Simoni Petero, tunaongea kuhusu mtu ambaye alikuwa na many shortcomings. Mtu ambaye alikuwa na udhaifu mwingi sana katika maisha yake anapoanza Ukristo. Simoni Petero tunapokumbuka katika Biblia ni yeye alimkana Yesu mara tatu. Simoni Petero tunapomwangalia katika Biblia ni yeye alichukua panga akakata mtu masikio. Tunapoangalia Simoni Petero ni yule ambaye alikuwa ame give up na ministry. Na Yesu anakuja anamwambia Simoni Petero, lisha kondoo yangu. Wewe leo asubuhi ya leo unaweza kuwa mahala hapa, pengine you have given up in many things. Unaweza kuwa mahala hapa ni pengine you have done a lot of things, pengine kuna mambo ambayo umetenda yasiyompendeza Mungu. Lakini is a God of a second chance. Asubuhi ya leo Mungu anakupenda. Na ni umuhimu ni kueleza ya kwamba Mungu anakupenda ni kwa sababu alimtuma Yesu. Alimtuma Yesu kukufa msalabani kwa ajili ya dhambi ya wanadamu. Una nafasi mzuri ya kumrudia huyu Yesu kama umemsahau. Anasema kwamba mimi ni Simoni Petero. Na anaanza kujitambulisha. Unajua ni muhimu sana. Unapoenda kwa makusanyiko fulani, unajitambulisha, unasema wewe ni nani. Maandiko yanasema hapa, Simoni anapoandika barua kama tabia mzuri, number 1, anasema kwamba mimi ni Simoni Petero, jina langu. Na anasema kwamba mimi ni mtumwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda katika karamu yoyote katika ulimwengu huu, unapofika pahala pale, kama unataka kuhutubia pengine umati, si wewe unasema jina ama unaingianga tu hapo unasema nyinyi, mimi niko hivi na hivi na hivi. Unafika hapo unasema mimi naitwa mtu fulani, alafu unaelezea zaidi wewe ni nani kwa uzaidi ama kwa undani. Petro anapoandika hii barua anaelezea kwa undani yeye ni nani. Kwanza anaanza kusema ya kwamba mimi ni mtumwa. Haleluya. Anasema mimi ni mtumwa na mtume wa Yesu Kristo. It's a humble statement. Haleluya. Katika maisha ya Kristo lazima sisi wote tuwe in a humble way. Nimeona wengine pengine ukifika mahali hapa, mahali pengine unajitambulisha. Waweza kujitambulisha kulingana na masomo yako. Waweza kujitambulisha pengine kulingana na utajiri wako. Wengine wanajitambulisha kulingana na title zao. Lakini Simon anapoandika hii barua anajitambulisha kwa unyenyekevu. Anasema ya kwamba mimi ni mtumwa. Na Wakristo wote ambao wameokoka, Roho wa Bwana anaishi ndani mwao, ni wale ambao wamejinyenyekesha katika kila hali. Maandiko yanasema ya kwamba God resists the proud but gives grace to the humble. Yaani wale ambao neno imewanyenyekesha. Mwanadamu yoyote katika ulimwengu, wanadamu wote ambao wamezaliwa katika ulimwengu huu wako na majivuno. Lakini ninachukua tu neno la Mungu kuweza kukunyenyekesha wewe kama mwanadamu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Nasema ya kwamba huyu Yesu aliwacha enzi na mamlaka na alishuka hapa chini akakuwa mtumwa, isipokuwa ndani mwake kulikuwa na uungu. Aliwacha positions katika mbingu mzima. Maandiko yanasema ya kwamba katika mbingu, mbingu limetengenezwa, barabara za mbingu zimetengenezwa na dhahabu. Malaika wanainama masaa 24 wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hosanna to the highest. Maandiko yanasema Yesu aliwacha mbingu na mamlaka akateremuka hapa chini, na alipofika hapa chini akawa mtumwa. Leo wewe ukitaka kuleta faida katika ufalme lazima tayari uwe mtumwa. Kina Petro ambao walikuwa wanatembea na uvuli peke yake unaponya watu. Petro anatembea lakini uvuli peke yake unaponya watu. Maandiko yanasema ya kwamba alisimama siku ya Pentekote akainua sauti. Watu waliposema ya kwamba wanaongea katika ndimi kwani wamekunywa pombe, alisimama na watu 3,000 waliokoka. Wewe leo katika ufalme umehubiria wangapi wakaokoka? Pengine tu umeombea mmoja akapona, umeanza kujiinua. Nani? Hiyo nguvu ulipata wapi? Kama si mwana wa Mungu kufa msalabani kuteremka hapa, kutoka mbinguni kuteremka hapa kufa msalabani, haungepata hiyo nguvu. Kuna watu wanafurahia kuwa watumwa. Siku ya leo katika makanisa watu wafurahii kuwa watumwa. Na hata unaweza ambia mtu fanya kitu fulani, the simplest thing, you can be a minister of the gospel, but when we tell you to do a simplest thing, we just see in your face you don't like it. You're not ready to be a servant. Servanthood ina demand a lot of effort from you. Yes, Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, amekupatia nguvu. But it will also demand goodwill. Are you willing? Are you available to be a servant? Na tusahau ya kwamba Mungu anaangalia nini? Mungu anaangalia moyo. Kuna watu katika kanisa ndio mnafanya, lakini roho haitaki. Unafanya ndio pengine uplease mchungaji. You will never be rewarded by God. Servanthood. Hata katika boma unapoona mama anajivuruta vuruta, kuna vitu hataki kufanya kwa hiyo boma. She's not even a servant. Ukiona kwamba baba hajisikii kulisha familia yake, hana servanthood ndani mwake. Servanthood is a calling. Hallelujah. Kuna boma ukiingia tu kwa geti hivi, hata kama uko na uchafu unataka kutupa, unaweka kwa mfuko, utatupia mbali. Because that home is clean. The woman of that home is a servant. Yani, she has given herself to her home. Servanthood is about giving yourself. Je, umejipeana kihali gani ama kiwango gani? Kuna watu mmeolewa hapa lakini hamjajipeana kwa boma zenu. That's why boma zingine unaingia harufu inaanza kukupiga sababu mke wa hiyo boma hajajipeana. Unaingia katika boma utapata vitu ni chafu. Mke wa hiyo boma hajajipeana, vyombo vichafu, chakula kinakuletea ukule chakula na boma ni chafu. She has not given herself. Servanthood is an attitude also. Attitude. If you are a servant, you will just know. Hallelujah. If you are a servant, you will just know. Katika kitabu cha Yohana 18, wanafunzi wa Yesu, baadhi ya wanafunzi wa Yesu wanakuja kwa Yesu, wanamwambia Yesu, who is the greatest in the kingdom? Yesu anawaangalia, anasema ya kwamba, anaita mtoto, anasema, if you cannot be converted. Hallelujah. Kama hauwezi okoka, yani ama kama hauwezi badilishwa, hauwezi ingia katika ufalme. Anasema kwanza, kama hauwezi okoka, yani kama if you cannot be converted, that is, upokee zawadi kutoka mbinguni, zawadi ya mwana kondoo. Usipopokea huo msamaha ya kwamba when he died, Yohana anasema in the book of John 1:29, anasema the Lamb of God that takes away the sins of the entire world.
Wayahudi wamesimama, wanamtazama Yohana, wanaona ya kwamba katika Yohana ndio kutapatikana tumaini. Yohana anawaambia kwamba mwache kunitazama, tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoae. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia tazameni mwana-kondoo wa Mungu. Tukiangalia kondoo pale zamani katika historia ya Wayahudi, kondoo alikuwa anatolewa kama dhabihu. Mtu angekuja na kondoo yake kwa madhabahu, na anapofika kwa madhabahu, kondoo ambaye haina makosa, dhambi yake inakuwa transferred kwa kondoo na innocence ya kondoo inakuwa transferred kwa yeye. Lakini sasa anawaambia kwamba sasa ni kama Yohana anawaambia kwamba sasa wakati huo umekwisha. Ni wakati wa huyu Yesu kuchinjwa ili dhambi ya ulimwenguni iweze kuondolewa. If you cannot be converted and you become like little children, you cannot enter the kingdom of God. Kwa nini anasema watoto wadogo? Maana mtoto mdogo ukichapa kofi bado anarudi tu kwako. Hallelujah. Because now watoto wadogo spirit yao ni pure. Na ni watu ambao wanataka kujua zaidi. Mtoto anapokuona unakula maembe yake anataka kula. Mtoto anapokuona unarukaruka hata yeye anafanya nini? Anataka kuona wewe, yani if you cannot be converted and become like a little child, you cannot enter the kingdom. Katika ufalme haukuji ukisema mimi ninajua. You become like a little child. Ya kwamba mimi sijui, wewe ndio unajua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto amejawa msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikichukua mtu mmoja hapa nichape kofi sababu umekuja kanisa late. Sijui kama utairudi kanisa. Mimi nakwambia sijui kama utairudi kanisa. Yaani ndio utaongea hii batisi mzima yenye mpasa alikupiga kofi. Utaongea hii batisi yote venye huyu pasa anakuanga mbaya. Hata utaambia watu venye mimi nakimbianga usiku. Yaani utaongea maneno mengi. If you cannot be converted and become like a little child, the things of the kingdom you forget about it. Na baadaye Yesu anawaambia ya kwamba you must humble yourself and become like a servant. Hallelujah. Tunaishi katika dispensation ambayo unaona watu wamejiinua. Mtu umeitwa tu hapa siku mbili uanze kuimbako hapa, umeona kwamba hii wimbo imeingia, watu wameanza kufurahi, umeanza kujiinua. Kesho tunakuambia jamani, usikuje kanisani mapema, unasema nisiwache tuone, sitaenda. Waje tuone watafanya nini. You are not a servant, you are an agent of the devil. Leo umepiga tu keyboard kidogo, umeona watu wamedansi, wamefurahi. Kesho sasa umejiinua. Umeanza kusema hata watu, kuna pale pengine nikienda wananiletea maji moto ya kuoga. Hapa kuna watu hata wananipenda. Are you working for pastor or you are working for your God? You must humble yourself and become like a servant. Mama, ukiosha nguo hapo nyumbani, ukiosha watoto wako manguo, uoshe bwana yako manguo, ufanye nini? You are not doing it for your husband. You are doing it because God wants you to do. Don't wait for anyone to tell you, oh, thank you for doing this. No, it is yours. Bwana Yesu asifiwe. Some of you are waiting for approval from men. Men will never approve. Wait for approval from God. I've been doing ministry for 7 years, but I've not been looking for approval from men. I'm looking for approval from God. Biblia inasema ya kwamba kusoma Waebrania 11:6, maandiko inasema ya kwamba God is a rewarder of them that diligently seek him. Na tena inasema kwamba without faith you cannot please God. Bwana Yesu asifiwe. Kama pale nyumbani kuna kazi ambayo wewe unatakana ufanye, fanya na moyo wako wote, jipeane. That is humbling yourself. Let me tell you something. If you don't humble yourself to things, they will not come. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na biashara lakini hujajipeana kwa hiyo biashara, haiwezi fanya. You must be in a position to humble yourself. Maandiko yanasema ya kwamba if you humble yourself, In due time I'll uplift you. Ya kwamba kama umejinyenyekesha leo, muda hautaenda sana, nitakuinua. Na ndio unaona watumishi wa Mungu wakubwa ambao wanaweza kufanya vitu vikubwa vikubwa, maandiko yanasema kwamba Mungu aliwainua. Kuna jamaa kwa Biblia anaitwa Stefano. Stefano, maandiko yanasema alikuwa amejawa Roho Mtakatifu na hekima. Wakati Paulo alikuwa ameshika manguo huko, wanampiga mawe ni kwa sababu ati anamwabudu Kristo. Maandiko yanasema alitandikwa mawe, na maandiko yanasema ya kwamba ati aliinua macho yake. Just listen. Jamaa alikuwa na nguvu Bwana Roho Mtakatifu. Angeweza kugeuza maneno wakati huo. Lakini because he had humbled himself, maandiko yanasema ati aliinua macho yake akatazama mbinguni. Na alipotazama mbinguni akamwona mwana wa Adamu amesimama. I'm telling you, if you humble yourself, it will move the hand of God. Yaani maandiko yanasema alipotazama mbinguni alimuona mwana wa Adamu amesimama. Na maandiko yanasema wale waliokuwa wakimchapa mawe, maandiko yanasema kwamba uso ya Stefano ilikuwa ni kama ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna some of us, wakati dunia imetufinya, uso wako inafanananga aje? Facial expression peke yake. Sasa umekaa so beautiful hapa asubuhi ukisikiza neno. Lakini wakati majaribu yamekuja, mambo yamekusonga, bado utasmile. Maandiko yanasema sababu Roho wa Bwana yuko ndani mwetu, kila wakati lazima tuonekane ya kwamba tuko na furaha, because the joy of the Lord is our strength. Utumwa, servanthood. Kama kila mtu kwa hii kanisa angekuwa na attitude ya servanthood, hii kanisa ingekuwa na overflow. But because some of you, even hata kukuja kanisa ni shida. Unakuja leo Monday, leo Sunday, next Sunday hautakuja. Yaani umeprogram. You don't have an attitude of a servant. Wewe bado umejiinua. Maandiko yanasema huyu Yesu alijinyenyekesha, ingawa mbingu na mamlaka ni yake, lakini alishuka hapa chini akakuwa mtumishi. Leo wewe hata tu ni pastor, ni pastor tu, Mungu amekuinua. Lakini utaona, oh, ukikuja kufanya mkutano lazima barabara isafishwe na omo, ati ndio upitie hapo. Who are you? Wewe ukienda mkutano chase cars. Pi, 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 kwa barabara. Ati mtu ya Mungu anakuja. Nani? Watu kama kina Simon Petro hata walikufa bila kuona vitu kama hiyo. But bado wamewacha historia katika Biblia. Wamewacha historia kubwa. Watu kama kina Paulo wamewacha historia kubwa. Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 anasema kwamba imitate me as I imitate Christ. Msini imitate tu, but imitate me as I imitate Jesus Christ. Asubuhi ya leo wewe tabia yako unataka ikuwe kama ya nani? Unataka ikuwe kama ya Yesu ama kama ya pastor yako? Watu walitaka zamani, I'm telling you, watu wenye waliandika mabiblia hii ni watu ambao walijinyenyekesha mbele za Mungu na Mungu akawainua. Servanthood. Let me tell you something. If you just have an attitude, only the attitude only, watch action. Attitude of a servant, God is going to reward you. Maandiko yanasema kwamba Abrahamu alimuita mjakazi wake in the book of Genesis chapter number 24. Akamwambia, wewe mjakazi wangu wewe, nataka uweke mikono yako kwenye paja langu. I want you to swear ya kwamba utaletea Isaka mtoto yangu bibi kutoka kwa kina Sarai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kijana yako akitaka kuoa ni muhimu unafanya discussion na baba yako. Haleluya. Watoto wa siku hizi hamfanyi hata discussion na baba. Unaingia tu msituni huko unaoa mtu. Unakuja na mtu anatembea uchi amevaa baika. Unasema baba, ati huyu sasa ndio sweetheart. Baba yako hata anafanya macho na wewe unasema wa jamii. Yaani umeleta mtu mwenye sijui anakaa namna gani. Mtu amevaa tibaika, matiti ndio yamesukuma juu. Na siko uchi tu, baba anasema jameni, hii ndio ameniletea leo. Zamani haikukuwa hivyo. Haleluya. Katika jamii ya Wakristo zamani haikukuwa hivyo. Zamani ilikuwa baba anakuambia usioe hapa.
Enda oa katika mji fulani. Huko ndio mimi nataka uoe. Na maandiko yanasema mjakazi alitoka katika boma ya Abrahamu akaenda moja kwa moja, na ni mjakazi ambaye alikuwa anamjua Mungu. Haleluya. Mjakazi ambaye alikuwa na attitude ya servanthood. One of the qualities of a servant is obedience. Haleluya. Sometimes kwa hii kanisa hata zingine nawaambiaga watu wengine mfanye maneno lakini hausikii. Sema, hiyo mtumishi aliongea tu, ni kuongea kama kawaida. Nani? If you cannot be obedient, you are not a servant. Mjakazi wa Abrahamu, maandiko yanasema kwamba alitii. Alisikiza sauti. Abrahamu anasema kwamba usiniletee mwanamke kutoka Falkland. Enda mitume, unitafutie mwanamke ulete kwa jamaa yangu, kwa kijana yangu. Jamaa moja kwa moja alichukua barabara na kuanza kwenda, lakini hakuenda tu, lakini alikuwa anaomba barabarani. Anasema, Mungu bariki safari yangu, nitakapoenda nikutane na msichana, niletee kijana ya mdosi yangu. Bwana Yesu asifiwe. One of the qualities of a servant is prayer. Mtumishi lazima akuwe mtu wa maombi. Kuna watumishi wengi lakini you want the things of God but you don't pray. Kanisani wanasema wewe ni kiongozi ya wamama, wewe ni kiongozi ya maendeleo, wewe ni kiongozi ya kitu fulani, lakini wakati maombi inaitishwa hapa hauko. You are too busy with other things. You are not a servant of God. You are an agent of the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema huyu mtumishi kule njiani anafanya intercession. Anasema Mungu bariki safari yangu hii. Hii safari yangu Baba uibariki. Leo katika safari ya wokovu kuna watumishi katika kanisa. Maandiko yanasema na kila mtu nimempatia karama yake. Katika kanisa hakuna mtu tu ati ameokoka tu, ati nimeokoka tu. Kila mtu amepewa karama. Karama kila mtu amepewa. Juzi nilikuwa naambia viongozi hapa, mumepewa tu mzigo wa hii kanisa juzi. Sasa hebu nakimbia kimbia hapa kuomba juzi tu. Lakini tangu zamani hamkuwa na hiyo mzigo, ndio mmeanza kuwa watumishi sasa. Mtumishi lazima akuwe na mzigo. Haleluya. Huyu servant wa Abraham ako na mzigo. He is obedient. Number 2, amepewa mzigo. Mzigo gani? Ya kuombea Isaka apate bibi. Angalia. Hey. Yaani bibi naye ni kitu ya kuomba. Hey, hey. Yaani siku hizi vijana wa siku hizi, wacha niwaulize swali. Ati unaomba Mungu akupe manzi? Hey. Katika Kikristo ni muhimu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Msichana ya president. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msichana ya president juzi alienda kwa mkutano fulani. Na kwa hiyo mkutano akaambia mtumishi, ati niombe nipate mume. Dunia mzima walicheka. Wakasema mtu mwenye baba yake ako na maekari na maekari ya mashamba. Mtu mwenye baba yake ako na kisu ya Kenya mzima. Mtu mwenye baba yake akikohoa pesa inamwagika. Mtu mwenye sijui nini baba yake anaweza. Anaweza omba namna gani Mungu ampe mume? Wanaume wakasema tuko hapa. Hati hii msichana si angeni flash tu. Ani flash tu nione ni huyu.
Yeah.
Ningekimbia hapo tu haraka. Kuna wanaume wenye vifua kubwa walisema we are able. Unaenda kujihangaisha nini kwa mkutano ati unasema upatiwe mwanaume? Kwani wanaume hapa Kenya si tuko wengi?
Yeah.
Lakini there is something nilipenda kuhusu huyo msichana. Alisema I want a God fearing man.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ma God fearing men na people who are responsible wanapatikana katika makanisa. Na si kwa makanisa tu, wale walio kanisani lakini wamekubali kuwa watumwa.
Yeah.
Wacha nikwambie, if you become a servant you will get good things. If you have an attitude of a servant, good things will come towards you. Nilikuwa naambia huyu Ian juzi. Kuna wakati nilimpigia simu nikamwambia, Ian, nataka Akiwa na bibi yake, akamwambia Ian, nataka utoke huko kwako ukuje uishi kanisani. Huyu Ian akaniblock. Bwana Yesu asifiwe. Wakaniblock. Lakini nikapiga tena na namba nyingine yenye hawajui. Nikaingia. Nilipoingia nikamwambia nataka uame. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaweza kupigia tu simu kwa vitu vya ujinga, lakini vitu za maana. Finally they obeyed and they came. When they came and they arrived here, Mungu akamfungulia njia ya kazi. Alipomfungulia njia ya kazi, in that process, Ian akajua kupiga keyboard. Alikuja hapa hajui chochote, lakini Mungu akafanya obedience. I call you to servanthood. When I call you to servanthood, Mungu anakufungulia njia ya vitu zingine. Ndiyo majaribu iko. Lakini hata kama majaribu iko, being a servant, majaribu lazima. Hallelujah. Yesu anasema in this world you will have many tribulations. Lakini tena anasema but be of good cheer. Hallelujah. Katika majaribu yoyote ambayo unapita katika ulimwengu huu, lazima ukuwe mwenye furaha. Nani? Utalia mpaka lini? Huyo bwana amekuhangaisha, utalia mpaka lini? Huyo mke amekuhangaisha, utalia mpaka lini? Majirani wamekuhangaisha, utalia mpaka lini? Ni wakati wa kujibonda kwa Yesu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wamejaa unforgiveness, forget about them. Continue unforgiving others. But for me, Paul anasema kwamba bado nachuchumilia. Sijafika, lakini bado nafanya nini? Nachuchumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwaambie, siri ya kukuwa na furaha katika ulimwengu huu ni kutaka kukuwa mtumishi. You want to serve everyone. Wale ambao wanataka kuserve everyone utapata kwamba wako na furaha na vitu vyao vinajibiwa. This servant on his way. Maandiko yanasema kwamba anaomba, ana intercede kwa barabara. Akisema Mungu, safari yangu ibariki. Na wacha niwaambie, hakuhangaika hangaika, alifika tu pale moja kwenye kisima ya maji iko. Na dakika msichana anatokea. Maandiko yanasema kwamba msichana huyo alikuwa mrembo. Haleluya. Unajua shetani ndiye anafanyanga watu wanakaa sura mbaya. Hii msichana maandiko yanasema alikuwa mrembo na alikuwa bikira. Na maandiko yanasema msichana alipofika pale kwenye kisima. Hey, angalia attitude ya servants. Wewe unakuja kanisani hapa unaona something is wrong, lakini huko tu. Unachunga lipstick yako isianguke. Mascara isianguke. Nasema joto joto hii ya kumobu itafanya mascara yangu ifanye nini? You're not a servant. You're full of desires of the flesh. Maandiko yanasema huyu mwanamke alipofika pale, maandiko yanasema ya kwamba akasalimiwa. Wacha niwaambie, bahati za Mungu zinakungoja tu, baraka za Mungu zinakungoja tu. But inangoja kwanza uchukue step of faith. Hii mwanamke, she was serving. Maandiko yanasema Rebecca was serving. And in that process of serving is when this guy was able to talk to her. Wacha niwaambie wanawake, kama hujaolewa, wewe na hiyo uvivu yako ya Facebook, you will never get a husband. Wacha niwaambie, husbands are found in service. When you are serving God is when you are going to get a husband. You are doing something, you are doing something. Maandiko yanasema wakati alikuwa anachota maji, huyu jamaa akamwambia tafadhali nisaidie maji ya kukunywa. Look at an attitude of a servant. Aliposema nisaidie maji ya kukunywa, mwanamke aligeuka. Kwanza alikubali salamu. Kuna wanawake ati wasisalamiwe kwa barabara, ati kusalamiwa ni makosa. Ukisalamia mtu, mtu hatakujibu. Hii mwanamke maandiko inasema ya kwamba she was a virgin, number one. We, nyinyi angalieni bwana. Hey, number one, she was a virgin. Number two, she was beautiful.
Stranger anapomsalimia anasalimika. Bwana Yesu asifiwe. We can also talk about attitude of believers. Believers, those who have been called by Christ. What is your attitude towards some things? Are you able sometimes? Wacha niwaambie. Maandiko yanasema kwamba ati some have unwittingly entertained angels without knowing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna some of you, you are single, you are now 35, you are 40 because of your attitude. Hakuna mtu amekuroga. But because you have a wrong attitude, number one. You don't have an attitude of a servant. Watu ambao wako na attitude of a servanthood, those people, I'm telling you, nothing will pass them. Maandiko ituambie Rebecca alikuwa naombanga ati Mungu nipatie mume. Hakuna, hakukuwa naombanga. But she was in the service every time. Huyu jamaa anamuuliza nipatie kwa maji ya kukunywa. Anamwambia my Lord. Hey, hallelujah. Anasema my Lord. Anamchotea maji anampatia, alafu tena mwanamke anamwambia kwamba hata hawa ngamia nitawachotea maji. If you are a servant, be willing to go an extra mile. Hallelujah. Kama wewe ni mtumishi, kuwa tayari kuenda zaidi. Sometimes ninaweza kukuita hapa kanisani ufanye jambo, lakini be willing to go an extra mile. Watu ambao wako na attitude mbaya ni watu wanafanya tu kitu hivi. Hata kwa nyumba unaweza ambia mwanamke, si tumekula, usipanguze hii meza. Anaamuka na hasira, anachukua kitambaa, anafanya fanya tu hivi, zingine zinaanguka chini. She doesn't have an attitude of a servant. And that one hana mikono ya kulea mali. No. At the end of the day mtakuwa tu maskini. Because of what? Attitude. Wacha niwaambie kitu moja. Kama kwako wewe ni maskini, angalia bibi yako. Hallelujah. Attitude of your woman, the woman that you marry in the house. Because mali inataka izalishe ingine, izalishe ingine. Because kama ataharibu hii, ingine itatoka wapi? Rebecca had an attitude of going an extra mile. Unajua nikiangalia ngamia, ngamia wakunywa maji kidogo. Na maandiko yanasema Rebecca alikuwa anavuruta kutoka kwa shimo chini. Na ni kwa desert. We desert, we unavuruta maji kutoka kwa desert chini, unafikiri hiyo shimo ni futi 10. She was beautiful, number one, and she was a virgin. Hallelujah. Let me tell you something. Your beauty is not even in the face. Your beauty is what can you offer. Hallelujah. Some of you, nasema mimi ni beautiful. Mimi si ni mrembo. Na tena mimi ni virgin. Nani? Utakaa na virgin yako mpaka usee na hakuna mtu atakutembelea. Because of your attitude. Attitude is very important, nani? Hallelujah. That's why women like Esther. Esther, she was a servant. Maandiko yanasema mfalme alipowaita, alipoangalia tu Esther hivi, si hata kuangalia tu peke yake, ndani mwake aliona kuna kitu Esther ako nayo ni watu wengine hawana. She called a national fasting. Isema tutafast kwa sababu ya Wayahudi wasiwawe. Alipoingia katika ukumbi namna hii, mfalme akachanganyikiwa. Ni kwa sababu kuna vitu ambazo inatakana ufanye kama mtumishi. Some of us, we want to move the hand of God, but we are not even ready. Are you ready to be a servant? Peter anaandika barua akisema ya kwamba I am Simon Peter. Anasema ya kwamba I am a servant. Mimi ni mtumwa na mtumwa wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona hapo bado Rebecca anapomaliza mambo hayo, kupatia ngamia maji, kupatia huyu jamaa maji. Unajua maji inaashiria neno la Mungu. Haleluya. Baraka za Mungu na pamoja na gift za Mungu. Na huyu jamaa anamwambia Rebecca ya kwamba habari ya nyumbani iko namna gani? Na anapata kwamba Rebecca is single. Wanafuatana na Rebecca mpaka nyumbani. Wanapofika nyumbani, Isaka anampata mke. Bwana Yesu asifiwe. Leo baraka za watu zinapatikana katika utumishi. Wale ambao wako tayari kutumika. Kuna watu sasa wanaomba Mungu, Roho Mtakatifu, Holy Spirit have your way. Roho Mtakatifu, nataka kuona mikono yako iki. Are you ready to be a servant? Are you ready? Wacha niwaambie, kazi ya utumishi si rahisi na ni rahisi. Wewe mwenyewe ukijitegemea si rahisi. Lakini ukitegemea Roho Mtakatifu aliyewekwa ndani ya kila mwanadamu, kazi yenyewe inakuwa tu rahisi. If you talk to great men of God ambao wame make an impact in this world, they have sacrificed a lot in their lives. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe tayari kama mtumishi yoyote, lazima uwe tayari. Number one, attitude. Number two, obedience. Lazima uwe tayari. Huyu Yesu aliposhuka katika dunia hii, alikubali kuwa nani? Kuwa mtumwa. Sometimes your titles are not even important. Some of us, sababu mimi wamesema mimi ni pastor, kitu fulani siwezi fanya. Sababu mimi wamesema mimi ni kiongozi wa ibada, kitu fulani siwezi fanya. You are not working for the Jesus that I know. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona Wakristo wengi wamehangaika tu, maombi yao ni moja. Anasema nimeomba miaka 10 kuhusu kitu fulani lakini haijatendeka. It is because you don't have an attitude of a servant. Bwana Yesu asifiwe. Lazima you must be ready. Lazima ukuwe tayari kukuwa na attitude ya servanthood. Inaanzia kwako nyumbani. Inaanzia kwako nyumbani mama. Naambiwa usifanye kitu fulani. Attitude. Mtu anaread tu attitude kwa face. You don't want it. Yaani watu waoni mimi nimechoka. Mimi ndio. Yaani to an extent mpaka unasema mimi si maid ya hii boma. And you are married. Unasema wewe si nani? Wewe si maid ya hiyo boma and you are married. You don't have an attitude of a servant. Servanthood demands that you subject yourself. Unajua zamani katika nation of Israel walikuwa wanakubalia watumwa. Na watumwa hawakukuwa na rights. Mtumwa another rights. Hata mvua inaweza kuwa inanyesha na anaambiwa wewe enda pendua ng'ombe, inataka kula mahindi ya wenyewe. Because wewe ni nani? Wewe ni mtumwa. Hauambii mtu ati wewe uone mvua ikinyesha, sijui nini nini nini, hapana. Maandiko inasema don't answer back. Hallelujah. Wacha niwaambie, sisi ni watumwa wa nani? Wa Yesu Kristo. Kuna wakati hata saa 8 ya usiku unaamushwa, Roho Mtakatifu anakuamsha na kuambia you need to pray for someone. Na when you're praying for that person, kwanza kungorota kwake ile hujaiona. Ako kufanyanga tu. Shindwa, mimi nimeamuka. Niko kukuombea na wewe umechapa usingizi. Servanthood. Na Petero anasema kwamba mimi ni Simon Peter, anasema mimi ni mtumwa na mtume wa Kristo Yesu. So when you are working, when you are serving, wakati unapatiana service yako, lazima ujue kwamba hii service sipatii wanadamu. Hii service ninapatia Mungu. I am working for someone who died for me. Wacha niwaambie, sasa hivi kama ningekuambia kwamba ulipe Kristo Yesu kwa kuondoa dhambi yako ya kiasilia, hauwezi mlipa. How much more? Wewe uko na nini ya kulipa Mungu? Wewe Mungu amekuwa akikulinda wewe, watu wanakufa wewe ukufi. Watu wamegonjeka, mtu alikuwa tu na malaria na akakufa. Mtu ati aliendesha tu siku mbili na akakufa, wewe hujakufa. Ni nini ulilipa Mungu? Ni nini wewe ulilipa Mungu ndio maana wewe ni mzima? Hakuna. But you can show appreciation through servanthood. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wataelewa ya kwamba hawa ni watumwa, kama mtu ataelewa ya kwamba yeye ni mtumwa, you will not miss service. You will not. But because you don't understand, that is why unafanya tu venye unataka. Being a servant of Jesus Christ will demand sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 12 inasema kwamba toweni miili yenu kama dhabihu iliyo takatifu ambayo inampendeza Mungu. Sometimes tumekuwa na hii attitude, oh, mimi napeananga pesa yangu, mimi napeananga pesa yangu. Who told you that sacrifice is demanded before obedience? Obedience first.
Na unaona ya kwamba Samueli anamwambia Sauli ya kwamba wewe, disobedience is like a sin over witchcraft. Ni kama dhambi ya uchawi. Na unapata katika kanisani watu wamekaa katika benches za kanisa wachawi wote because they disobey. Hallelujah. Sisi tunafikiria tu wachawi ni wale wametoa manguo wako uchi namna hii wakitembea kwa maboma ya watu wakifanya fanya mlango namna hii. Halafu wanawachilia sauti fulani hapo kubwa kwa mlango. Mnasema ai. Na ukitoka nje hayuko, amejihagi huku juu ya mlango. Na unaona kwamba nywele kwa mwili imesimama. Unafikiria wao ndio wachawi peke yao. Wachawi wamekaa kwa makanisa. They disobey God. Wacha niwaambie watu wa Mungu, it is time to repent. Hey, lazima mtubu. Msipotubu hii tabia ya uchawi, hakuna pahali mnaenda. Mara unasema mimi kuna watu wameniroga, wameokota manguo yangu na maandika chifu zangu, ndio maana maisha yangu haiendi mbele. Umejiroga mwenyewe dada. Hakuna mtu amekuroga. Ni wewe umejiroga kwa kutomtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati Bwana amedelay ile maombi na nini nimechapa. Nimechapa maombi kuchapa. Hata nimeenda fasting, unajua juzi tulienda fasting haki kila every year. Lazima niende fasting, which is good. But if you disobey God, dada, utaomba, utaomba sana. Wacha niwaambie, you must have an attitude of a servant. Servanthood. Kuna wale wamekubali kuwa watumwa, na katika utumwa wao, I am telling you, wanakula vitu vizuri. Katika taifa hili, si watu wanasema mimi nataka kuwa MCA, mimi nataka kukua member of parliament, nataka kuwa president. Si wanataka wana apply kazi ya utumwa. Sasa hii wanakaa kama wewe. Hey, si pesa yenu, tax yenu ndio hao wanakula. Katika ufalme wa Mungu, wewe ukitaka kukua mtumwa, malaika wa mbinguni wanashuka pamoja na Roho Mtakatifu, wanakaa pamoja na wewe, sababu wewe ni makao makuu ya Mungu. Servanthood ya mbinguni hapana kama ya dunia. Ya mbinguni is so expensive. Na tena ya mbinguni mwana anakufa. Ai. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ya mbinguni mwana anakufa, damu yake inaondoa dhambi yako yote. Anasema ya kwamba sasa nimetengeneza kuta la moto. Hii ni state house ya mbinguni. Na ndio unaona maandiko inasema ya kwamba ati nyinyi you are a city that is set on a hill. Ai. Hey. Anasema ya kwamba you are a city, na tena anasema ya kwamba wewe ni mwanga ya ulimwengu. Asubuhi ya leo ambia jirani, wewe ni mwanga ya ulimwengu. I'm telling you, malaika wanakuja wanakaa pamoja na wewe. Roho anakuja anakaa pamoja na wewe. Baba na Mwana wanafanya makao yao ndani mwako. That is why anakupatia nguvu ya kuenda kupigana vita. Na vita haupigani na watu wa kawaida hawa. Unapigana na enzi na mamlaka. Kama Wakristo wangejua ya kwamba tu hawa ni watumwa, hiyo tu peke yake. Kuna jamaa anaitwa Elijah. Mungu anatuma yeye kwa mission. Anapofika kwa mission anakuwa na attitude mbaya. Malaika wanakuja wanamwambia, si uamke bwana, kula mkate hapa. Ndio hii mkate. Kula hii mkate. Na wanamletea chakula mzuri, si ati chakula mbaya, si ugali na sukuma. Wanamletea mkate, vitu vizuri. Wanampembeleza pembeleza, Mungu anampembeleza. Unajua Mungu anapembelezanga wanadamu. Mungu hatumii siku hizi upanga. Siku hizi anapembeleza wanadamu kwa mambo mazuri. Wanamwambia Elijah, kula, amuka ukule, safari ni ndefu. Na ndio unaona hata sasa Mungu kwa kuwapembeleza mkuwe na attitude ya utumwa. Lakini sababu ya mtu nasikia hapa mtu kwa ndani ya anasema, mimi nitawacha kazi yangu ya kibanda ili nifanye kazi ya kanisa. Na mama endelea kunungunika. Elijah, Mungu anampembeleza, anamwambia amuka. Anapoamuka, malaika anamwambia jameni, Elijah amuka. Safari bado. Anapoamuka anasema kwamba mimi Nimekasirika sana na wana wa Israeli. Nimekasirika sana. Na mimi ndio nabii peke yangu nimebaki katika Israeli mzima. Mungu anamwambia niko na 7,000. Haleluya. Nani alikwambia Mungu ni masikini? Anasema niko na manabii 7,000 ambao wajaguza. Bali 7,000. Leo kama unafikiria wewe ndio unaweza ongea kwa ndimi peke yako, nani? Mungu ako na wengine in store. Kama unafikiria wewe peke yako ndio unaweza imba, jua ya kwamba Mungu ako na wale in store bado wengi. Kama unafikiria pengine ni wewe unaweza chapa hii keyboard peke yako, jua ya kwamba God has those ones in store more than what you can think. Kama unafikiria pengine unaweza kuhubiri, wacha niwaambie God is rich. You cannot exhaust the resources of God. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anamwambia Elijah, enda utafute Jehu, umappoint king of Israel. Na utafute jamaa anaitwa Elisha, umappoint prophet. Lakini wewe ufanye nini? Kuja nyumbani. Because you are not ready, you don't want to be a servant. Your attitude is wrong. Simon Peter anaandika hii barua, anasema kwamba mimi ni Simoni Petero. Mimi ni mtumwa na mtume wa Yesu Kristo. Na again anasema kwa wale ambao wamepokea zawadi ya dhamana. Haleluya. Wa dhamana, Yesu wa dhamana, niwe wa dhamana Yesu, Yesu wa dhamana. Yaani anawaandikia wale ambao wamepokea nini? Vitu za dhamana. Unajua, wacha niwaambie, kama mtu ataelewa ya kwamba ndani mwangu kuna kitu ya dhamana, you will be in a position to respect yourself. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ndani mwako ujue kwamba mimi nimebeba kitu ya dhamana. Watu ambao wanajua kwamba wamebeba kitu ya dhamana ndani mwao wanaheshimu miili yao. I am telling you, sometimes hata tumechezea anointing. Hallelujah. Mtu yoyote ambao Yesu amekufa kwa ajili yake, that person is anointed. Kama umeokoka, you are anointed. I'm telling you, it is time for repentance. Kuna some of us, we have misused this temple. We have misused this body. All of us. We have misused this body. Na maandiko yanasema kwamba je, mjajua ya kwamba miili yenu ni hekalu ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Uko na mke lakini umeenda kutafuta mke wa nje. You have misused. Uko na bwana lakini umeenda wapi? Umeenda nje. You have misused the anointing. We need to repent. Kwambia Mungu atusamee. Na Biblia inasema kwamba Mungu ni wa msamaha. Mungu huyo anasamea. If you are willing to turn. Unajua maandiko yanasema in the book of Chronicles, I think 7:14 inasema kwamba kama watu wangu watakuja watafanya nini? If my people will do what? Will humble. Number one, inasema if my people will humble themselves. Kama watu wangu watanyenyekea. Watu wangu, hasemi watu ambao hawajaokoka, anasema watu wangu watanyenyekea. Anasema ya kwamba nitawasamea na nitaponya nchi. Wewe saa hii lazima ujue kama ulitumia hii mwili yako kutukana watu, you are misusing the temple. Kama ulitumia hii mwili wako kutesa watu wengine, you are misusing the temple. That's why sometimes if I tell you wamama ni mzuri uvae vizuri, unasema apostle anaanza kutuingilia venye tunafaa. Tunafaa hivi ndio wanaume watuone. Nani alikuambia Rebecca alikuwa amevaa venye umevaa? Rebecca alikuwa amevaa tu vizuri, lakini because she had an attitude of a servant, she got married. Tena watu walikuja na ngamia. Hey, na magold, na mapesa na manemane. Sasa mwazo mmetorokea tu kwa matawi hapa. Ya, hatuko kwa ile marriage tunasema come we stay. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba ndani mwako kuna mtu wa dhamana. Unajua maandiko yanasema in the book of Matthew chapter number 6 from verse 21, maandiko yanasema kwamba inasema where your heart is, that is where your treasure. Where is your treasure is, that is where your heart is. Penye kuna treasure, vitu vizuri ambazo umeziweka, hapo ndio utaspend your time. Huwa naona vijana wadogo wakipata Wakipata msichana ama mke, kila wakati utampata akiendanga tu huko. Njia yake itakuwa tu kwenda huko, hata saa zingine anatoroka tu nyumbani akienda huko, sababu amepata treasure huko, moyo wake wote umeenda huko. Leo wewe moyo wako uko wapi? Sema basi anasema Yesu, Yesu, Yesu. Yesu anasema kwamba wengine wananiita tu kwa majina majina. Eh? Midomo tu ndio mnasema Yesu, Yesu, lakini kwa moyo mimi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huko manyumbani nasemanga tu mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, lakini kwa moyo Yesu hakuna. Sijui tufanyaje, Yesu hakuna. Yaani tumeweka vitu vingine mbele zaidi kuliko huyu Kristo. It's a wake up call to all of us that it is a time to repent. Kama kuna mambo tumetenda, sio umetenda, kama kuna mambo sisi wote tunafanya ambaye haimpendezi Mungu, it is time to repent. Repentance is a change of mind. Bwana Yesu asifiwe. Tutambue kwamba miili yetu ni ya dhamana, sababu Yesu alikufa kwa ajili ya mwili wetu. Wacha niwaambie, huwa ninaona siku hizi kuna watu wanaitwa precious, si ndio? Si mmewekelea watu majina precious. Wengine wanaitwa diamond, wengine wanaitwa gold. Mmewekelea sababu ni watu wa dhamana. Lakini bila Yesu hakuna udhamana. Hakuna udhamana. Udhamana unapatikana tu kwa mtu kukuwa na Yesu. Wacha niwaambie. Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Wathesalonike ya kwamba there will be a big shout wakati mwana wa Adamu anarudi. Na atakaporudi wale wa dhamana peke yao ndio wataenda. Kama hautakuwa umempokea Yesu, hakuna pali utaenda. Kutakuwa kilio na kufanya nini? Na kusiaga meno. It is time for believers to rise up. It is time for believers to repent and say, because nimebeba kitu ya dhamana, hii ya dhamana nitailinda, nitailinda uokovu yangu kupitia katika neno la Mungu. Asubuhi ya leo Mungu ni mwaminifu. Na kuna vitu Mungu anataka kufanya kwa maisha yako, lakini I want you to change your attitude. Have an attitude of a servant. Number 2, be obedient.